Kama tulivyotegemea, Mahakama Mbuzi haijatuangusha. Imekubali mashahidi dhibi ya Tundu Lissu wafiche sura zao. Ni kama kuhukumu kesi ya wizi kisha kufungia wezi wote chumbani na kusema hakuna atakayewaona. Mnahofia nini? Uso wa shahidi au uso wa uongo? Hii si haki. Ni desturi ya wahuni kuficha uongo nyuma ya pazia. CCM na Samia mnashangilia kana kwamba mmegundua silaha mpya. Lakini kumbukeni, leo ni kifaa cha hila, kesho kitakuwa silaha ya anguko lenu. Na nyinyi majaji mbuzi wenzangu, mnapiga mihuri kana kwamba mnathibitisha tiketi ya kupanda basi la dhulma. Mnageuza sheria kuwa pazia, pazia ambalo siku moja litawafunika nyinyi pia. Kwa hiyo endeleeni na mchezo wenu wa haki ya kificho, lakini kumbukeni, kesi ikifanywa gizani, harufu ya dhuluma huenea haraka kuliko harufu ya samaki waliovunda. Samia na chama chako mnataka madaraka kwa gharama zote, ilhali mnatambua mahakama ya wananchi imekwisha wakuta na hatia ya kuwa viongozi batili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa msingi huo, pamoja na ukweli kwamba mahakama mbuzi haiwezi kutoa haki, mahakama hii inatoa wito kwa wadau wa haki kushiriki maandamano ya taifa yatakayofanyika nchi nzima tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. Na pia mahakama hii inawashauri kuendeleza harakati za no reforms no election. Kesi imeahirishwa, itaendelea tena baada ya wiki 2 zijazo.